Kwingineko, wabunge kutoka Pwani wamejitokeza na kumuunga mkono mbunge wa Kilifi Gedion Mung'aro kama kiranja walio wachache bungeni. Wabunge hao wakiungwa mkono na wenzao kutoka mrengo wa Jubilee wamedinda kumuondoa kiranja huyo kama njia mojawapo ya kuonyesha kumuunga mkono mmoja wao kutoka pwani. Na kama mwanahabari Mohamed Mahmoud anavyotuarifu ni kwamba baadhi ya wajumbe wa CORD walifika hata upeo wa kukutana na rais katika ikulu mapema hii leo ili kuweza kujadili maendeleo mbalimbali katika maeneo yao.
Ingawa mkutano wa hapo jana wa viongozi wote wa CORD ulitoa mapendekezo ya kumwondoa mbunge wa Kilifi Gedion Mung'aro kama kiranja wa walio wachache bungeni, hii leo mapendekezo hayo yamegonga ukuta. Hii ni kufuatia mkutano wa faragha wa wabunge wa Pwani waliopinga hatua hiyo.
Gedion Mung'aro should have been given a fair hearing and dictating that we should be removing Mung'aro and replacing him is not justifiable at all.
Katika mkutano wa hapo jana, vinara wa CORD walijadili kumng'oa Mung'aro hasa kufuatia kujipendekeza kwake na Rais Uhuru Kenyatta na serikali ya Jubilee. Ingawa mbunge wa Wundanyi Thomas Mwadeghu alipendekezwa kuchukua nafasi yake, haijabainika hatima ya vinara wa CORD ambao wamekuwa mstari wa mbele kumng'atua Mung'aro.
Hatutabadilisha jina la Mheshimiwa Gedion Mung'aro kama kiranja wa walio wachache bungeni. Na hii ni kwa sababu hatujapata sababu yoyote ya kuona kwamba amefeli katika kazi zake.
Vile vile wabunge wa CORD kutoka kaunti ya Kwale wamefika katika ikulu ya rais kwa mkutano wa kujadili maendeleo ya kaunti hiyo na kutaka kuungwa mkono na Rais Uhuru Kenyatta. Wawakilishi wa kaunti ya Kilifi vile vile wamejitokeza kuonyesha kumuunga mkono Gedion Mung'aro, wakisema kuwa kamwe hawatobabaishwa na suala la kumng'atua kama kiranja wao.
Lakini tunataka Mheshimiwa Raila ajue kuchaguliwa na zile namba alizozipata Coast ni kwa sababu ya Mheshimiwa Mung'aro. Heshima yetu ya watu wa Kilifi County, watu wa Pwani kumsikiza Mheshimiwa Mung'aro, ndio maana walipata kura za Pwani.
Kinara wa ODM Raila Odinga amesema kuwa muungano wake utaendelea kupigia debe kura ya maoni na shughuli hiyo itagharimiwa na Wakenya.
The movement shall engage in a range of other civic, constitutional actions aimed at helping Kenyans to collectively halt our current trajectory, which is a rapid slide into the abyss.
Katika mkutano wa faragha uliofanyika bungeni mchana wa leo, wabunge watatu kutoka Pwani vilevile walijiondoa kama njia moja ya kupinga uamuzi waliokubaliana iwapo watamuondoa Mung'aro au la. Mohamed Mahmoud, KTN Leo.